Kamanda mkuu wa kabila la Wamongolia anaivamia vilivyo kambi ya Ertugrul, Bey wa kabila la Wakai, na anahakikisha kuwa anawachezea kichapo vilivyo mama wa Ertugrul pamoja na vijana wa Ertugrul, ikiwa basi na wake wa kaka zake Ertugrul wote wanaonekana kupokea kichapo kizito kutoka kwa kamanda wa kabila la wa Mongolia, akiwa anahitaji tu kujua Ertugrul ni wapi aliko, lakini wote wameonekana kuwa korofi, kuwa jeuri na kukataa kutaja Ertugrul ni wapi aliko. Tunamwona pia mtoto wa Ertugrul ambaye anajulikana kama Othman, yule mdogo sana, ameweza kuchezea kichapo na ameweza kugongwa hadi kuweza kuzimia na kamanda wa kabila la Wamongolia. Pia ameweza kumnyonga vibaya, lakini pia dada wa Abigail ameonekana kuwa msaliti pale pale kwa kutoboa siri kuwa Ertugrul ana mpango wa kuoana na mdogo wake ambaye ni Abigail. Lakini pia upande wa pili Beibolat ameweza kufika na kumshauri kuwa yule kamanda wa kabila la Wamongolia kuwa endapo utawatesa watu, kumbuka masuala ya kodi, tutakosa kodi na hawa watu tunawategemea katika kuweza kusimama. Kwa hiyo waache, kimsingi tuwatumie kumbana Ertugrul. Lakini Ertugrul Bey, kamanda au kiongozi wa kabila la Wakai, anaonekana kujaribu kuhaa huku na kule, akiwa anaongeza nguvu, anaungana na makabila mengine yenye nguvu ili aweze kuikomboa kabila lake, kulikomboa na kurudi katika hali yake. Ameweza kutoka huku na kule kwenda kuomba nguvu zaidi na zaidi, kuungana na makabila mengine yenye nguvu ambayo anaelewana nayo ili waongeze nguvu, wazidishe nguvu na waweze kuelewana na aweze kulikomboa kabila lake. Hayo ndio yaliyojiri kwa siku ya leo katika tamthilia yako uipendayo ya Ertugrul kwa njia ya Kiswahili kupitia Kiswahili TV. Cha msingi kama bado hujasubscribe, ndio time yako ya kusubscribe, like, share video zetu, pia bonyeza kengele. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV.